Hivi unangoja nini? Wajanja wote mjini wanamiliki viwanja, kasoro wewe tu. Basi ondoa shaka, ni muda wako kumiliki kiwanja na Suyut Link Tanzania. Kati ya viwanja 500 vimebaki 300 tu, na huu ndo wakati wa kutimiza ndoto yako.
Baada ya amri ile ya Mheshimiwa Rais alinipigia simu akanieleza Mheshimiwa Rais alichoelekeza, na bahati nzuri siku hizi kuna vyombo vizuri, na mimi nilipata nafasi ya kusikiliza maelekezo yake baada ya kukusikia.
Mm.
Na baada ya pale nilimuomba ndugu yangu nikasema,
Mm.
kwa kuwa niko huku tutafute kwanza njia nzuri ya kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais.
Mm.
Maana nilimsikia tena aliagiza akupakie kwenye gari lake wala sio lingine,
Mm.
Na chakula nilishi
Mm.
na kabisa
Mm.
na kulete kwangu.
Mm.
hivyo hivyo.
Kwa hiyo tulipozungumza tukasema hapana, unaweza hata ukambeba mama huyu ukamleta, lakini kwa mazingira niliyo nayo nisiweze kutatua hili tatizo kwa sababu linahitaji kurudi kwenye kumbukumbu na kumbukumbu nyingine za zamani.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo ni mimi niliyemuomba ndugu yangu huyu
Mm.
akiwa pamoja na msajili wa hazina na timu yake
Mm. Mm.
wakutane nanyi ili tuweze kwanza kupata mambo ya msingi ya hii kesi, ya haya madai yenu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Mheshimiwa Ulega, mimi nakushukuru. Kimsingi maagizo uliyotuma umetekeleza.
Sana, na sisi tunamshukuru.
Kwa hiyo lililobaki liko kwangu.
Ndio, tunamshukuru, ana moyo huyo.
Kwa hiyo hilo nakushukuru. Ni wajibu wetu mama zangu na kuwasikiliza kero zenu ili tuzitatue.
Mm. Ndio, ndio, ndio. Hapo juzi na jana tulikuwa tunasikiliza.
Miaka hiyo ni mingi sana. Kwa hiyo mimi niwaahidi tu kwamba nitatekeleza,
Mm. Tunakuombea jamani,
nitalichambua jambo hili, tutapata mwafaka.
tunakuombea kwa Mungu, tunakuombea kwa Mungu, tunaiombea meza kabisa.
Asante. Lakini kabla ya hapo,
Mm.
kwanza yale niliyosikia siku ile na baada pia ya karatasi chache ambazo nimesoma, kuna mambo manne ya msingi ambayo nataka mnithibitishie kwamba ndiyo mambo manne ambayo natakiwa niyatazame kwa undani.
Mm. Mm. Mm.
La kwanza ni kwamba baada ya hukumu ya mahakama ya tarehe 19 mwezi wa 3 mwaka 96,
Mm.
kama nimewasikia vizuri, mnasema mnastahili kulipwa shilingi milioni 5 na wengine milioni 6 kila mmoja.
Mm. Eh.
Mambo mengine kama haya malipo yamekwama kwa msajili wa hazina, si ndio? Baadhi yake mmesimulia hapa jinsi ambavyo mmekuwa mnaenda nenda rudi nenda rudi, hata sura ya msajili wa hazina hivi mnamfahamu?
Mm. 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 Mm.
Tunamjua,
Nani Butuka
Mbutuka tunamfahamu.
Siku hizi mnamfahamu?
Siku
tunafahamu kiaina
tunamjua.
tuliolala pale, kesho yake asubuhi ndo akatoka.
aina, tunamwona hivyo kiaina aina tu hapo kama hapa yupo vipi.
Siku tuliolala pale ndo akatoa sura yake, lakini siku zote tulikuwa na yule.
Tushakuwa wazee sisi, macho yanafifia, yanatoka vizuri, yanafifia.
Baada ya kuwa nimeelewa vizuri, au kuna lingine zaidi ya haya mambo manne?
Yaani lingine mimi kwa kuongezea, Mheshimiwa Waziri, wao wamesema wametulipa. Tulichokuwa tunaomba kama alivyosema nani hapo dadangu Stumai, watutajie tu hiyo undi namba waliotulipia, majina ya wafanyakazi waliowapa hiyo hela, yaani mpaka na hiyo benki waliotunani.
Sasa hilo sio lako.
Hilo ni lako, sio lako, utajua yeye
Sawa,
Hilo niachie mwenyewe.
mheshimiwa.
nashukuru Mheshimiwa.
Ila sisi tunamjua.
Mimi nilitaka kwamba mnachoiambia serikali
Mm.
Hajalipa.
hamjawahi kulipwa mafao toka ile hukumu ilipotolewa.
Ndio. Alafu na lingine mheshimiwa, ngoja niongeze,
Hamjawahi kupewa barua ya kuachishwa kazi.
Mafao yetu kasema
Kazi ndio.
ngoja ni
Nataka tuelewane vizuri,
hatuna sisi.
eh.
tusikilizane vizuri.
Sawa sawa.
Sasa leo ni tarehe 6.
Sita.
Leo ni tarehe 6. Sasa Kwa sababu ya huo ugumu wa kutafuta hizo nyaraka ambazo ni za zamani.
Tuzipate tusizipate.
Mimi nitajitahidi kufanyia kazi haya mambo manne ambayo tumekubaliana
Sawa.
ndani ya mwezi huu wa 8.
Sawa.
Kwa hiyo kabla ya tarehe 31 mwezi wa 8 kupitia kwa Mheshimiwa Ulega nitawajibuni.
Sawa sawa. Ah, sawa.
Tuandike karatasi.
Nikimaliza ndani ya wiki mbili nitarudi kwenu.
Sawa.
Lakini kufikia tarehe 31 mwezi wa 8 hiyo lazima nirudi kwenu.
Sawa, hamna wasiwasi.
Hata kama ni kuwaomba kwamba 1 2 3 nimekamilisha, bado nina maswali kwenye jambo moja, nitarudi kwenu kupitia kwa Mheshimiwa Ulega.
Sawa. Sisi ndio tunamtaka huyo. Sawa.
Huyu huyu ndiye mnamtaka, si ndio?
Ndio tunamtaka. Maana hapa tunajua Mungu ametusimamia, haki ipo.
Si ndio maana mnampigia kura? Ndio. Haki yenu ipo tu.
Ipo, haipotei kama itakavyokuwa.
Inalindwa na Mwenyezi Mungu.
Haki ya mtu haipotei.
Inacheleweshwa.
Unaweza ukaichelewesha tu.
Na kama hivi tumempata mtu akuthibitisha, kwa sababu binti yangu huyu baada ya kuongea naye na bahati nzuri amelitekeleza lile swala mpaka kumuona huyu baba akatuchukua siku ile tukaenda kule. Tunashukuru.
Na mimi mmeniona.
Na waziri mmempata.
Na wewe tumekuona, kwa hiyo tunajua hapa sasa hivi haki ipo.
Waziri tumekaa naye meza moja, yani imekuwa kumbukumbu tosha. Hata nikienda nyumbani.
Imekuwa kumbukumbu tosha.
Na ambapo hata
Hivi unangoja nini? Wajanja wote mjini wanamiliki viwanja, kasoro wewe tu. Basi ondoa shaka, ni muda wako kumiliki kiwanja na Suyut Link Tanzania. Kati ya viwanja 500 vimebaki 300 tu, na huu ndo wakati wa kutimiza ndoto yako. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu mpaka kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali. Vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambalale. Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja, na unaweza kulipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyut Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0693784910 au 0658993090. Wote mnakaribishwa Suyut Link Tanzania. Timiza ndoto zako.